Baba yetu uliye mbinguni.
Watu wamebatizwa na leo itakuwa ni sherehe yao, na watakuwa wanakabidhiwa vyeti vyao. Amina. Tunamshukuru Mungu sana, ubatizo ulikuwa mzuri na Roho Mtakatifu alituhudumia katika ubatizo. Leo ni siku ya kujidai, na picha zao zipo hapa, nilipata zimeshatoka, kwa hiyo mjiandae pia. Wale ambao mjabatizwa, tutaangalia kama tutapata nafasi hata wiki ijayo, maana kuna watu wanakiwa kubatizwa, lakini Mungu tu atusaidie. Ni mafundisho tunakufundisha ila. Amina. Sasa hivi tunaenda kwenye tukio linaloitwa ushirika wa meza ya Bwana. Ushirika wa meza ya Bwana, tunakwenda kwenye tukio muhimu ambalo ni la kiimani, tukio ambalo Bwana Yesu wakati anaelekea kuingia kwenye mateso alishiriki meza ya Bwana na wanafunzi wake walishiriki. Na tukio kama hili litakuja kufanyika tena na Bwana Yesu siku ile ya mwisho kabla ya kupewa miji ya kumiliki. Bwana Yesu atalifanya tena na sisi ambao tutakuwa tumenyakuliwa kwa sababu ya kuishi maisha matakatifu. Tutashiriki tukio hili na kunywa damu yake na mwili wake kama alivyofanya na wanafunzi wake. Kwa ni tukio ambalo pia litakuja kufanyika na sisi ambao hatukuwa tumeshiriki physically wakati Yesu yupo duniani, lakini tutakuja kushiriki wote katika tukio la namna hii, tukio ambalo lina majina kadhaa kadha wa kadha. Inaitwa meza ya Bwana. Amina. Unaweza ukaita meza ya Bwana au Lord's Table. Lord's Table, meza ya Bwana kwa lugha ya Kiingereza Lord's Table, meza ya Bwana kwa Kiswahili. Lakini na jina lingine linaitwa Ushirika Mtakatifu au Holy Communion. Holy Communion. Amina. Ushirika nini? Wa Roho Mtakatifu au Holy Communion. Amina. Lina majina namna hiyo. Lakini wengine wanaita chakula cha mwisho. Wazungu wanaita chakula cha mwisho ambacho kwa Kiingereza wanaita Last Supper. Last Supper. Kuna injili kama nne, four Gospels ambazo ni Mathayo, Luka, Yohana na Marko. Utakuta ina majina tofauti tofauti. The Last Supper. Manake karamu ya mwisho ya nani? Ya Bwana Yesu. Sasa hii Holy Communion au Lord's Table au Last Supper ina nguvu, ina ushirika. Maanake ni tukio ambalo Yesu alisema mlishiriki, lakini tukio hili hautaweza kushiriki kwa mazoea. Kwa sababu kuna mwingine anashiriki tukio hili kimazoea, anapoona nafikiri labda anapewa juisi, lakini kumbe tunakuwa tumeombea iwe ni damu ya Yesu. Maana yake unapokunywa Yesu anakwenda kuharibu kila agano lolote. Kama kuna vyakula ulilishwa usiku wa manane, maana yake damu ya Yesu inakwenda kubatilisha. Kama kuna mashitaka yoyote ambayo yameandikwa juu yako, maana yake anakwenda kubadilishwa kupitia karamu hii ya mwana-kondoo, Holy Communion. Yesu anapita, anaenda kubadilisha kila aina yoyote ya maagano. Amina. Na leo ninatamani Bwana Yesu apite akaribu kila agano lolote lililokamata maisha yako, agano la mabibi, agano la mauti, vyakula vya kipepo ulivyolishwa usiku, damu ya Yesu Kristo ikapite mahali hapa, ikapite kwa jina la Yesu, ikapate kuharibu kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Maana yake tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana tunapata Roho Mtakatifu anapata kuondoa kila ubatili. Kama kuna mauti watu wamekupandia, mauti inafutika kwa damu ya Yesu, inaharibika kwa damu ya Yesu. Kama ni kifo kinafutika. Kama ni asili ya mizimu, unatembea na asili ya mizimu, inaharibika kwa jina la Yesu. Kitu chochote kinaharibika kwa sababu tuna imani damu ya Yesu haiwezi kuja bure. Damu ya Yesu ikipita lazima wachawi Msalaba, damu yake ya agano jipya. Kuwa umelishwa agano lolote linaenda kuharibika kwa damu ya Yesu. Amina. Sasa kuna namna yake, si kila mmoja anashiriki. Amina. Si kila mmoja anashiriki chakula cha Bwana. Ili ushiriki chakula cha Bwana lazima uwe umetubu dhambi zako na kuziacha kabisa. Amina. Maana lazima ukubali kwamba Bwana Yesu, nimeacha dhambi. Tunapookoka maana lazima tubadilishwe, lazima tuwe tumebadilishwa, maana lazima tuwe viumbe vipya. Ndiyo maana ya wokovu. Maana yake wokovu ni kuwa kiumbe kipya, ni kukubali kukaa katika miguu ya Yesu Kristo na uongozwe na Bwana. Amina Kristo. Kwa sababu kuna mwingine bado anajiongoza mwenyewe. Sasa tunapookoka, Biblia inasema kwenye Yohana 1:12. Anasemaje Yohana 1:12 mama naye? Yohana 1:12 tusome. Yohana 1:12. Yohana 1
Mbili. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Wote waliompokea aliwapa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa lazima leo wewe uliyempokea Yesu umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Usifanye dhambi tena, usifanye zinaa tena, usichepuke tena, usiibe tena, usiseme uongo tena, maana umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anaishi kama baba yake anavyoishi. Baba yetu Mungu ni mtakatifu, na wewe pia ishi maisha matakatifu. Amina. Maisha ya mtu aliyokoka, anayesema ameokoka, ni matakatifu, kuanzia kuongea mtakatifu, tembea yako takatifu, mavazi yako takatifu. Vimini waachie wachawi wanawanga usiku. Umeokoka, vaa gauni hadi chini, vaa sketi hadi chini na mwagika. Amina. Vimini waachie wanga, nusu uchi waachie wachawi. Wewe umeokoka, vaa kwa utakatifu. Unavaa vimini vimini, miguu mwenyewe hauna hata hauli. Ungekuwa na miguu basi. Unajinyima miguu yenyewe hauna, imekonda. Kabla ya kuokoka niliwaza nitakuwa Miss Tanzania, Miss Tanzania. Shindwa kwa jina la Yesu. Hakuna Miss Tanzania, Miss ni Esther peke yake. Amina. Malkia Esther peke yake akaonwa na mfalme. Amina. Mfalme akamtazama akamwona. Leo kuna vijitu vinavaa ovyo ovyo. Bana nani bana? Kisketi kimebana mpaka makalio yani yamebanwa kama bigiji. Sketi imebana, yani ukimwangalia hivi mpaka ni huyu anatafuta sijui. Kanisani sio sehemu ya kutafuta Bwana, sio sehemu ya kutafuta mke, ni sehemu ya kumtafuta Yesu Kristo aliyebeba uhai, aliyebeba chapa zake, aliyebeba utakatifu. Kanisani ni sehemu takatifu. Is your place, is your place, is your place, is your place, is your place for born again Christian. Discipline is very important. Kanisani sio sehemu ya nani, ya kuleta masiara misaa. Umekuja kukutana na Bwana Yesu. Mtu mwingine anakuambia huko raiani hawajatulia, ngoja niende kanisani imetulia. Na kanisani pia kuna kuwaga na maskrepa mengine, akija atakutana na skrepa lenzi. Kaulize, kuna watu, kuna mtu alienda kanisa fulani, sitamtaja Morogoro, akapata mwanamke. Yule mwanamke siku hiyo akasema anasafiri anaenda sehemu fulani. Kumbe ndani alisahau kitu fulani. Akiwa pale stendi Msamvu akasema ngoja nikifuata kile kitu. Amkuta jamaa anapiga sigara na bia. Yule mwanamke alichoka. Mimi nilizani wewe umetulia. Mimi zamani kwaga kahaba kaupa, nikazani nimekuja wewe kwani nimetulia. Nikamwambia hii, na mimi nasema ni wewe umetulia. Wote wanaanza kushangaa. Kwa nini? Wamekutana scraper kwa scraper. Mtoto wa nyoka ni Mtoto wa Mungu ni Kwa hiyo Mungu hajawahi kumpa Mtoto wake akaomba mkate apewe nyoka, akampa mkate.
nyoka. Mungu.
Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo jitahidi uishi maisha matakatifu. Mungu atakuletea mume mwaminifu kama wewe ukiwa mwaminifu. Lakini kama ukiwa mbabaishaji, utapata mbabaishaji mwenzio. Ukweli lazima tuseme. Nikiolewa na mlokole aliyeokoka, maisha yangu yatakuwa mazuri. Juzi nilikuwa naambia watu wetu na video sijui li video likubwa nchi ya 42 50, una kitanda sijui cha kitanda cha dabodeka, una sofa, unataka kuoa, unafikiri ndoa ni maonyesho ya furniture. Lazima uwe na malengo. Ndoa ni malengo. Amina. Ndoa ni malengo. Unapomuoa mtu lazima uwe na malengo. Uendi kumpotezea wakati. Ndio leo watu wanadai talaka. Huoni wanamuziki wa nyimbo za Injili wanaliaibisha jina la Yesu kwa sababu wameolewa halafu hawatulii makanisani. Wewe kila Jumapili nadhani kama tulia uelewe kanisani. Amina. Kila Jumapili linaenda kuimba wapi? Halipewi hata mafundisho, linachotwa chotwa likienda sehemu, mafuta ya upako manini, linaendelea kulemaa. Baadaye hakae sehemu alelewe na baba zake wa kiroho, wamfundishe neno halisi la Mungu. Hana. Na akienda kanisani lina DVD tu mkono, halina notebook, halina Biblia. Kama tuna mwanamuziki atapata hapa kutoka hapa, asahau. Asahau. Tusije tukamwaibisha Yesu wetu. Asahau, atatuimbia hapa, tutamtunza hapa. Amina. Kuna vimadhabahu huko vya shetani shetani, ukienda tayari nahisi mimi mke wa pili wa fulani. Si kila madhabahu ya kuiendea. Madhabahu nyingine ina mafunuo, ina mapepo, imepandiwa, ina mapando yake. Ndio maana hata mimi si kila kanisa naenda kuhubiri. Si kila kanisa naenda kuhubiri. Nishawahi kualika kanisa na watu 400 sijui elfu ngapi. Sijaenda. Nimekaa kajiuliza, ama nimekosekana, ama nimekosekana. Kuja kuchunguza yule nabii wa lile kanisa, anaangalia watu kwenye mkono ndo anajua matatizo yao. Sasa si uganga. Amina. Usitangetange kila kanisa, muulize Mungu. Amina. Sasa nini maana ya meza ya Bwana? Meza ya Bwana ni mojawapo agizo kuu la Bwana mwenyewe kwa mitume na kanisa lake. Ni agizo la Bwana. Wakorintho wa kwanza 11:25. Wakorintho wa kwanza 11:25. Wakorintho wa kwanza 11:25. Ni agizo la Bwana Yesu.
Amina. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kwa hiyo Yesu akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo maana yake tunamkumbuka Yesu Kristo, tunakumbuka jinsi ukombozi wake alipokwenda msalabani kutununua, ili mimi na wewe tuwe huru kwenye magonjwa, tuwe huru kwenye laana, tuwe huru kwenye kukataliwa, tuwe huru na madeni, tuwe huru na vifungo vyovyote vile walivyotufunga. Ushiriki usishiriki tu hivi. Angalia ile mauti ya Yesu Kristo alipokwenda pale msalabani, alinunua. Hebu angalia, hebu mshukuru Bwana Yesu kwa sababu kupitia kikombe hiki Bwana alikwenda kutukomboa. Unamshukuru na Bwana Yesu, asante. Yaani kama usingekuwa wewe, sijui ningekuwa wapi. Amina. Maanake kupitia kikombe hiki unaenda kumuonyesha Yesu namna alivyofanya. Amina. Na Yesu mwenyewe alishiriki meza ya Bwana. Luka 22. Luka 22. Kumbuka Jinsi Yesu alivyotufanyia ukombozi. Na kama kuna agano lolote leo kupitia hii meza ya Bwana, Mungu anaenda kukufungua. Amina. Mungu anaenda kukufungua kwenye jaribu lolote, kwenye kifungo chochote. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Unaposhiriki na tutaona Mungu akiwafungua watu hapa, wenye mapepo akifunguliwa, wenye magonjwa akifunguliwa. Amina.
Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Amina, ubarikiwe. Utasoma kwa wakati wako Mathayo 22, Mathayo 22, no, ni Mathayo 26. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 29. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 29. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 29. Na Marko 14:22. Marko 14, Mama Noel 22 nisomee.
Marko 14:22.
Ndio.
Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu.
Amina. Sasa faida za kushiriki meza ya Bwana. Faida za kushiriki meza ya Bwana, kuna faida zake. Amina. Faida moja wapo nani? Au mkate unamwakilisha Kristo. Amina. Kwa hiyo tunapata ushirika kamili na Kristo kupitia kikombe cha damu yake na mkate ambao ni mwili wake. Tunapata nini? Ushirika kamili. Amina. Tunatamani leo watu wakapata ushirika kamili. Yohana 6:53. Yohana 6:53. Nani? Au mkate unamwakilisha Kristo. Amina. Kwa hiyo tunapata ushirika kamili na Kristo kupitia kikombe cha damu yake na mkate ambao ni mwili wake. Tunapata nini? Ushirika kamili. Amina. Tunatamani leo watu wakapata ushirika kamili. Yohana 6:53. Yohana 6:53.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa kuwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Akilaye chakula hicho ataishi milele. Amina. Maanake chakula hiki au mwili huu au meza ya Bwana, maanake Mungu anasema utaishi milele. Lakini kwanza, jambo la msingi, hakikisha maisha yako ni masafi. Amina. Maisha yako ni nini? Masafi, yanayoeleweka. Unaishi katika utakatifu na kusudi la Mungu. Amina, watumishi wa Mungu. Tutaenda kwenye hili tukio muhimu. Wakati huo sasa tutaimba wimbo wa kuoshwa. Amina. Na tutapata maelekezo baada ya kuimba tenzi. Meza hii ya Bwana isogee hapa. Amina. Tusogeze hapa. Na tunaweka hapa, manake ni jambo ambalo kwa wewe ambaye utatamani kushiriki ni hali yako. Hatukulazimishi, lakini tunatamani kila mmoja akashiriki kadiri wewe kama umempa Yesu maisha. Na kabla sijaendelea kuita meza ya Bwana tusogeze hapa. Wangapi mpo, tupo hapa na hatujaokoka? Labda umefika leo katika ibada na hujampa Yesu maisha, yani hujaokoka. Hapo ulipo unaweza ukanyosha mkono. Inawezekana uko hapo hujampa Yesu maisha, hujaokoka. Nyosha tu mkono hapo ulipo. Kama upo hapa na hujaokoka, unatamani siku ya leo uokoke, nyosha tu mkono hapo ulipo. Sote tumempa Yesu maisha. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nipo tayari kushiriki Mwili wako na damu yako kwa imani ninaomba nguvu ya kufunguliwa katika vifungo vyovyote nilivyofungwa, vifungo sugu, maagano sugu, roho zozote, vyakula vyovyote nilivyolishwa kwenye ndoto, leo ninaomba nikafunguliwe, nikafunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaomba nguvu ya kuhudumiwa kupitia meza hii yako takatifu, nioshe, nitakase kwa damu ya Yesu. Maisha yangu yatakase, mienendo yangu itakase, ukanitenge na kila nguvu na kila asili ya kipepo kwa jina la Yesu, amina. Tunashiriki kwa mtumishi Edwin, ulisema hii ni nani kutoka kule Israeli? Zabibu. Amina. Ni zabibu kutoka Israeli. Kwa hiyo hatuna kilevi chochote. Amina, tuweke tuwazi. Amina. Ni zabibu kutoka hivi, na yule mtu anayeuza ni mtu tu ambaye naye pia anamtumikia Mungu. Kwa hiyo akatuambia hii ni zabibu kutoka Israeli, kwa hiyo tuwe na amani naye. Amina. Bwana Yesu, tunaomba zabibu hizi kabadilike ikawe ni damu ya Yesu Kristo ya agano jipya. Damu ya Yesu Kristo Baba, tunageuza kwa imani kabisa tukiomba ikawe ni damu ya Yesu Kristo wa pale msalabani iliyotukomboa. Watoto wako leo wakakombolewa na kila vifungo vya asili na kila nguvu yoyote, vita fuatilizi, maagano ya mabibi, ndoto chafu, vyakula vichafu vya kwenye ndoto, kila roho chafu za kishirikina, majini mahaba, wakafunguliwa leo kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunageuza damu hii Bwana, zabibu hii ikawe ni damu ya Yesu Kristo kuanzia sasa Baba, katika jina la Yesu tunaitakasa na kuiponya katika jina la Yesu, tunaiponya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, tunakushukuru kwa sababu zabibu hii inakwenda kubadilika kuwa na damu ya Yesu na imeshabadilika kuanzia sasa, sawa sawa na neema yako na kibali chako. Tunaomba ukawafungue watoto wako waliofungwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mikate hii, amina, tunaiona yote, tunachukua mmoja mmoja kwa kila atakayeshiriki kwa ajili ya mkate huu Bwana, ambao Bwana Yesu uliumega ukawapa wanafunzi wako wakashiriki. Baba, nasi tuna leo tunawamegea watoto wako kwa imani, tunaomba ukageuke ukawe ni mwili wako takatifu ambao Baba tunashiriki kula na kunywa na kikombe chako kupitia damu yako takatifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkate huu. Tunaomba Baba watoto wako wakafunguliwe katika jina la Yesu, wakaponywa na wakawe huru, ni katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amina. Tunatakasa maji haya na vifaa vyote katika jina la Yesu, amina. Tunaanza. Amina. Kuna haja ya kudairusi, tutaweka mahali hapa, amina, na utachukua kimoja kimoja, amina. Kuna mtu mwingine asifikiri Swahilini hapa anachukua vinne, amina, kimoja kimoja, amina, amina. Tumishi wa Mungu, utakwenda kushiriki kwa imani kabisa, amina, na Mungu atakufungua. Kumbuka maji hapo hapo nje, kwa hiyo utanawa, alafu tutashiriki, amina. Tunaweza tukaanza sisi wa madhabahuni pia. Karibuni mama, baba, karibuni. Yes, nisikilize watu naomba kuna baadhi ya watu wakae hapa kudaka watu, amina. Tunaendelea. Yes. Sabuni ile iko wapi? Nini unahitaji? Sijaelewa. Sawa, nenda kwanza. Tishu zipo hapo. Wapi? Kuna tishu hapo unaweza ukajifuta. Amina.
Watoto hawashiriki meza ya Bwana. Amina. Wanatakiwa wakiri, amina, kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Amina. Hawatashiriki kwa sababu bado hawajui mwili wa Kristo ni nini. Amina, watumishi wa Mungu. Tuna amani wote? Kwa hiyo watoto wadogo hawashiriki.
Kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je,
Tunamalizia alafu tutaanza kushiriki.
yake yatumwagiwa, umeoshwa
Angalizo, meza ya Bwana ina nguvu sana. Kwa hiyo kama kuna vifungo vyote vya mapepo watu watafunguliwa. Amina. Watu watafanya nini?
itutakasa ya kondoo.
Watafunguliwa.
Ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Wakati tunaendelea hapa, basi wale wanaoshiriki mkanawe kabisa, mkanawe hapo nje, mnawe hapo nje.
Na kuoshwa kwa damu ya
Mwambie Bwana Yesu, nahitaji kukuona kupitia meza ya Bwana, nahitaji kukuona, nahitaji kukuona. Endelea kuomba.
Kataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni
Kikombe hautaondoka nacho, sawa?
chatiririka
Ukimaliza kikombe tutakusanya baadaye.
kwa damu ya
Tutaenda kila maagano ili kila vitu viondoke, na pia tukukumbuke kupitia damu na mwili wako. Nami leo nimekuja ili Bwana Yesu nikukumbuke, ukaniondoe na kila mateso na kila uonevu na kila nguvu na kila nguvu za uchawi za kishirikina kupitia damu ya Yesu na mwili wako mtakatifu. Ninaomba Bwana Yesu ukanihudumie ninapokula, basi Bwana Yesu nile chakula chako kilicho chema na ninywe damu yako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, leo ninaenda kufunguliwa, mapepo hayatakaa wala majini katika jina la Yesu, amen. Kula mkate na tunywe. Amen. Mapepo hayataweza kukaa. Amen. Wala nguvu yoyote haitaweza kukaa kwa jina la Yesu. Wala vyakula vyovyote vya kipepo havitaweza kukaa. Wala nguvu yoyote haitaweza kukaa. Wala kifungo chochote hakitaweza kukaa. Wala nguvu yoyote haitaweza kukaa. Wala nguvu yoyote haitaweza kukaa. Nguvu yoyote haitaweza kukaa. Watu wanafunguliwa, watu wakafunguliwe, watu wakafunguliwe. Nyosha mikono, nyosha mikono, watu wanafunguliwa, watu wakafunguliwa kupitia chakula hiki na mwili huu. Katika jina la Yesu wakafunguliwe. Mapepo hayatakaa kwa jina la Yesu, wala majini, wala uchawi, wala uganga. Mtu anafunguliwa vifungo vya asili, vya mababu, vya mabibi. Mtu anafunguliwa mahali hapa. Kuna watu wanafunguliwa mahali hapa kwa jina la Yesu, wanafunguliwa. Tunaachilia hiyo nguvu ya kufunguliwa, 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 hiyo nguvu ya kufunguliwa. Mapepo hayatakaa kwa jina la Yesu, hayatakaa, wala majini hayatakaa kwa jina la Yesu, hayatakaa, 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 hayatakaa. Madhabahu yoyote inayokufuatilia haitakaa kwa jina la Yesu, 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 haitakaa, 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 haitakaa. Hiyo ni vyakula umelisha kwenye ndoto, katika jina la Yesu havitakaa hivyo vyakula. Unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo. Anatapishwa kwa jina la Yesu, anatapishwa, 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 anatapishwa kwa jina la Yesu. Uendelea kuomba, endelea kuomba, usikae hivi hivi. Omba, omba, mwambie Bwana Yesu nakushukuru, ni kweli ni mwili wako, lakini nikafunguliwe, lakini nikafunguliwe. Naomba unipe meza hiyo bwana, nipe huo wali. Ali. Ali. Endelea kuomba, mapepo yatakaa.
Majini hayatakaa, vinyamkela vitakaa, wachawi hawatakaa, mapepo hawatakaa, wanga hawatakaa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nawa, nawa. Endelea kuomba, usikae kimya, usikae kimya. Vifungo vikakatike, vifungo vikakatike, vifungo vikakatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vikakatike, watu wanafunguliwa. Madhabahu yoyote yanayokufuatilia, madhabahu yoyote ya miungu, ya mababu, ya yoyote ile, watu waliokufa wanaota unashiriki vyakula, unakula kwenye vyakula, yoyote ile aliyofunga ndoa yenu, ndoa amefunga kwenye ukoo ili usiolewe, ili usioe, yoyote yule, kwa damu ya Yesu leo unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Nafuka mbali kidogo, kuna kitu nakiona. Yes, unafunguliwa. Kula, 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 kula. Yes, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Kuna kitu nakiona, kuna kitu ninakiona katika ulimwengu wa roho, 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 katika ulimwengu wa roho. Watu wakafunguliwe, watu wakafunguliwe, watu wakafunguliwe. Unaona anatapika yule, anatapika. Nguvu ya Mungu kwenye chakula cha agano hiki, nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu. Yoyote yule aliyekufunga kwa mafundo, aliyekufunga kwenye madhabahu ya kwao, madhabahu yoyote yanayokufuatilia, ndio unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Tayari wameharibika huko, wameharibiwa huko, wanaharibiwa huko, wanaharibiwa huko, wanaharibiwa huko. Mapepo yatakaa wala majini. Omba, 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 mtoto wa Mungu, watu wanafunguliwa. Omba, omba, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Omba, omba, nguvu ya Mungu, omba, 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 usikae kimya. Omba, omba, watu wanafunguliwa. Omba, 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 usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Namuomba mama, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Asili za watu, yoyote aliyekufunga kwenye asili ya kwenu, asili ya mizimu, asili ya kwenu, asili ya miungu, asili ya kwenu, asili ya kwenu, asili ya kwenu, asili ya kwenu, iwe ni Bukoba, iwe ni Bukoba, iwe ni Bukoba, asili ya kwenu, asili ya kwenu, asili ya kwenu, kupitia mwili wa Kristo, kupitia mwili wa Kristo unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Omba, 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 omba ukafunguliwe, omba ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Omba, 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 asili ya kwenu, asili ya kwetu, asili ya kwetu, asili ya kwetu, omba asili ya kwetu, asili ya kwenu, asili ya kwenu, asili ya kwenu, asili ya kwenu, unafunguliwa, unafunguliwa na asili za kwenu, asili za kwenu, asili za miungu, asili za miungu. Singida, Singida kule, madhabahu yoyote yenye vita na wewe, yenye vita na wewe, yenye vita na wewe, anafunguliwa kwa jina la Yesu, anafunguliwa. Amina, amina, anafunguliwa, amina, anafunguliwa, amina, anafunguliwa, amina, anafunguliwa, amina, anafunguliwa. Nazungumza na Amina Ibrahimu, Amina Ibrahimu anafunguliwa, anafunguliwa kwa jina la Yesu, anafunguliwa katika jina la Yesu, anafunguliwa katika jina la Yesu. Omba, omba neema ya kufunguliwa. Anastasia, omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba hiyo neema kwa jina la Yesu, omba hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano, kila agano zungumza na mapepo wanaokuwinda uzao, wanawinda uzao, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Yes, simama. Yes, njoo mbele. Omba, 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 watu wakafunguliwe, watu wakafunguliwe, watu wakafunguliwe. Hamna mamlaka, mapepo hamna mamlaka, mapepo, mapepo, mapepo hamna mamlaka. Anazungumza mapepo hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka, hamna mamlaka. Ndio mara yako ya kwanza kuja. Unaishi na mwanaume. Unakaa na mwanaume. Kwa damu ulikusikia redio. Ulikusikia redio. Usubirie, simama hapo hapo. Njoo mama. Tunavunja kwa jina la Yesu.
Tunavunja kwa jina la Yesu. Madhabahu za upareni, za upareni, za upareni, madhabahu ya upareni, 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 madhabahu yoyote ambayo haitaki uolewe, uolewe, mfunge ndoa, imewazuia msifunge ndoa, msifunge ndoa, msifunge ndoa, msifunge ndoa. Hiyo madhabahu ikuachie, hiyo madhabahu ikuachie, hiyo madhabahu ikuachie, hiyo madhabahu inayozuia ndoa, inayozuia ndoa, inayozuia ndoa, kule upareni, kule upareni, kule upareni, kule upareni, moto, moto, tunashusha nguvu ya moto, nguvu ya moto hiyo, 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 tunaishusha, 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 tunashusha moto. Mungu moto lao, Mungu moto lao, kwa moto pita, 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 teketeza, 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 kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu za giza zote zinateketezwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Umekuja uokoke, Au leo umekuja kututembelea hujaja kuokoka? Achia, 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 roho ya mauti, achia, achia kila mauti. Jesus, hiyo roho ya mauti inavunjwa. Jesus, omba, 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 msaidieni Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayatakumiliki wewe, mapepo hayatakumiliki, hayatakumiliki, yakuachie, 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 hayatamiliki uzao wako. Haya, kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, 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 mwachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vita, vita yote kwenye uzao wako, vita ya kwenye uzao, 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 ikuachie, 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 ikuachie. Hapata kuwa na kuharibika mimba, hapata kuwa na kuharibika mimba, hapata kuwepo na atakayeharibu mimba yako. Mimba yako haitaharibiwa, mimba yako haitaharibiwa, mimba yako haitaharibiwa, mimba yako haitaharibiwa katika jina la Yesu. Hamtaharibiwa kwa jina la Yesu. Weka mkono kulia kwenye tumbo, sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba kuanzia sasa uzao wangu ukaweke wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukaweke wakfu kwenye uzao wangu, ukaweke wakfu, wakawe ni watumishi watakao kutumikia wewe. Ninawatenga watoto wangu na kila roho za kiganga na kila roho za miungu na kila miunganiko yote ya madhabahu zozote, kwa jina la Yesu ninakataa watoto wangu.